Ulimwengu wa kiroho hamtaelewana, unajua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtasameana, lakini katika ulimwengu wa kiroho hamtaelewana. So mamangu mzazi akaniambia, wewe huyo mwanamke uliopata, nilikuwa nafikiri nimepata mkasa mwanangu mzuri, kumbe si mzuri bado. Hebu mtume kwao, ufanye shopping aende kwao, alafu mdanganye nenda waone wazazi. Punguza hivi. Mdanganye mfanyie shopping, peleke aende aone wazazi kwao. Alafu tunatuma msichana mwingine kwa gari anakuja. Hiyo barua nikasoma, nikamaliza, nikakuja nikaweka pale kwa sanduku yangu. Sikuficha, niliweka mahali mama pia. Nitaka kujua imani yake iko wapi. Ana ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Sikia watoto wangu. Kama wazazi wa mume wako wamekukataa na mume wako hajakukataa, kita mizizi tu hapo hapo. Watu hawapigi makofi kwa maana hawaelewi kenye nasungumuza. Yaani hauwezi ukang'oka katika hiyo boma. Haung'oki katika hiyo boma, kwa maana Mungu ana sababu ya kukuweka mahali pale. Mungu ana sababu ya kukuweka katika boma ile. Kuna siku itakapofika wewe utakuwa muokoaji wa ile familia. Acha kuambia kwamba mtoto wangu, usipoacha huyu mke utajua mimi ni nani. Mama amenitishia naweza kufa. Unaogopa kufa? Vile mlipatana na huyu mtoto wa watu, mama ama baba hawakukuwa karibu. Walifanya kustukia tu tayari umewambia msichana wenu ndio huyo. Bwana Yesu asifiwe. Na vile walipatana huko huko, wewe haukuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tena hukutaka kujua. Haleluya. Na tena haukuwa umesaliwa. Sasa maisha ya watoto wao wazazi waachane nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waachane nayo. Lakini unaambiwa kijana, fukuza yule msichana. Wewe si mke. Ah, na ni kweli. Unajua mzazi anaweza umbia mzazi wako wa kuzaa, anaweza na usungumza na wanaume. Anaweza kukuumbia kitu kwa mke wako, na usipochunga wewe mume ukakubali na ukakubaliana nayo ya kwamba ni kweli. Kwa maana anapokuambia kwamba huyu vile ulimwacha, yani hatulii kwa nyumba saa yote na wamama vitina saa yote, sijui anatembea na wanaume sijui. Wewe unapopigiwa simu, mama mwambie atoke, mama mwambie atoke, nimechoka. Umechoka, umeshuhudia. Wewe pia unaungana. Unajua pia wanasema hapo utakuwa umeungana na mamako mzazi ama na wazazi wako mzazi kufukuza yule msichana wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakaposimama niwaambie Mungu ya kwamba wewe Mungu, kama wewe ndio ulinipa, mbadilishe, rekebisha, tengeneza. Kwa maana huwezi jua kupitia kwa huyo boma yenu ilikuwa imefungwa itafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naona mimi wakanisukumia ajali na sijui zilikuwa zinatoka wapi. Hapa Mombasa. Aje. Mpaka unajua kuna watu wengine wanajifanyanga ni wajuaji, yani wanajifanya niseme nini? Sijui niseme manabii, ni manabii wa uongo. Maana hata wengine hawajaokoka. Sasa huyu hata ni huyo ni nabii kweli. Wewe naonekana hii ajali unapata kila mara, naonekana ulikosana wazazi wako. Rudi nyumbani uende uombe wazazi wako msamaha. Nasema jameni, mbona mnataka kunirudisha kwa msalaba? Mbona mnataka kuniumiza? Na mimi mwenyewe najua 100% na Mungu wangu hakuna hata kujibishana pia na wazazi. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hayo mateso yote, hiyo changamoto, milima na mabonde, kutereza, kuanguka, kumbe Mungu alikuwa anatengeneza njia.
Sikufukuza mke, nilisimama nikaanza kuomba Mungu. Nikianza kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia leso mpelekee mama yule kule nyuma. Mama mfae nguo za kueleweka. Sije kunitatiza tafadhali. Pendanga kuambia tu kwa hekima. Kaa ili, yani kaa vizuri ili usikie neno, kuliko kukaa na kusunguka mara mara. Bwana Yesu asifiwe. Nikasimama nikimtegemea Mungu. Kumbe Mungu alikuwa anaandaa safari yangu ianze upya, na siku moja nitakuja kusimama hapa ninapoongea, ninapotabiri, ninapohubiri, watu wapone, watu wafunguliwe, watu wawekwe huru, watu wabarikiwe. Sikia baba, unanunua shamba tu mwaka ujao, unanunua shamba mwaka ujao, unanunua shamba mwaka ujao.
Niende kwa nani mwenye huruma Baba?
Na hii neema tu haja nikupe saa hii yenye Mungu aliweka ndani mwangu na ujasiri, na nikafutilia yote mbali, nikamtegemea Mungu.
Nani wa huruma Baba?
Wacha nikupe shamba kwa uwezo na mamlaka